Ni saa 2 usiku. Hii ni Azam News. Naitwa Baruani Muhuza.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Twende nawe pamoja na tuanze na muktasari kama ilivyo kawaida.
Huyu afisa asimamishwe kazi na uchunguzi ufanywe mara moja.
Naibu kamishna wa uhamiaji asimamishwa kwa kutoa vibali kwa Wasomali.
Tumeanza kufanya maandalizi ya kujua gharama ya kununua chanjo.
Serikali yapunguza bei ya chanjo ya ini ili kukabiliana na vifo vya ugonjwa huo.
Ni mradi ambao uwekezaji wake ni mkubwa, ni wa dola za Marekani bilioni 3.5.
Kumekucha, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kuwekewa jiwe la msingi.
Shangwe za tawala, waziri mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif akiachia ngazi.
Naam, karibu na tuanze na taarifa ya serikali imepunguza bei ya chanjo ya ugonjwa wa homa ya ini kutoka shilingi 22,000 hadi 5,000 ili kunusuru wananchi wake na ugonjwa huo ambao unaua watu wengi zaidi na duniani kote. Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la afya duniani WHO, homa ya ini inaua haraka kuliko magonjwa mengine. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ametoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku ya ugonjwa wa homa ya ini duniani. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Waziri Ummy amesema serikali imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha wanatokomeza ugonjwa wa homa ya ini ikiwa ni pamoja na kutoa chanjo kwa kila mwananchi. Uamuzi huu umechukuliwa baada ya kubainika ni ugonjwa hatari tofauti na awali ambapo ukimwi ndio ulikuwa unatajwa kama ugonjwa unaoua haraka zaidi.
Takwimu za awali zinaonyesha kwamba maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini ni makubwa mara 10 kuliko maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kidogo kuna kubishana, lakini kwa mfano Tanzania sasa hivi maambukizi ya ukimwi ni 5.1%. Katika kila Watanzania 100, Watanzania 5 wanakadiriwa kuwa na maambukizi ya ukimwi. Sasa takwimu za awali zinaonyesha kwamba inaweza ikaenda mpaka kwa ugonjwa huu inaweza ikawa kati ya 16% mpaka 50%. Shirika la Afya Duniani pia linakadiria kwamba takribani watu milioni 1.3 wanafariki kila mwaka kutokana na tatizo hili la ugonjwa wa homa ya ini, ambapo ni vifo vingi kuliko hata vile ambavyo vinasababishwa na ugonjwa wa kifua kikuu na vinazidi vifo ambavyo vinasababishwa na maambukizi ya VVU au ukimwi.
Lakini Waziri Ummy akaweka bayana mikakati ya serikali katika kufikia malengo yake.
Sisi kwetu serikalini bado zaidi ya kutoa chanjo kwa watoto wachanga na wafanyakazi ambao wa sekta ya afya, lakini pia tunaangalia utaratibu wa kuhakikisha sasa mtu yoyote anayetaka, labda mwanahabari anasema tu bwana, mimi labda niko kwenye hatari, labda kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu nataka kuipata. Kwa hiyo zaidi ya kwenda kwenye sehemu hizi binafsi, kwa tunataka pia lengo letu zipatikane katika hospitali za umma. Tumeanza kufanya maandalizi ya kujua gharama ya kununua chanjo, lakini pia vitendanishi, lakini pia chanjo zinahitajika kutunzwa, chanjo zinahitajika kusambazwa, lakini pia na shughuli yenyewe ya uchanjaji.
Waziri huyu mwenye dhamana ya afya hakuacha kutoa kauli yake kwa watumishi wa kitengo cha damu salama kuhakikisha wanakuwa makini kwa kupima damu wanazopokea.
Tulishapata malalamiko kutoka Singida. Kuna baadhi ya hospitali hazijapata majibu ya damu kwamba damu ile iko salama au si salama, lakini wanaitumia ile damu kwa wagonjwa. Kwa hiyo hatutaweza kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huu endapo hatutaendelea kusisitiza Kwamba wanao wajibu watoa huduma wote kabla ya kumwongeza mgonjwa damu ni lazima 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 wahakikishe damu hiyo ni salama.
Dalili za ugonjwa wa homa ya ini zinawekwa bayana tu pale ambapo unafanywa vipimo, lakini pia kwa mujibu wa UMI, 50% ya watu wanaojidunga sindano za dawa za kulevya wamebainika na ugonjwa wa homa ya ini. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi naibu kamishna wa uhamiaji Grace Hokororo baada ya kuagizwa kuchukua hatua hizo na Rais Dr. John Magufuli kutokana na kukabiliwa na tuhuma za kuingiza nchini raia 50 wa Somalia kwa kuwapa vibali vya kuishi kinyume cha sheria. Ben Mong'onda ana maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa alifika katika ofisi za makao makuu ya uhamiaji na kupokewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba na maafisa wengine wa uhamiaji. Ndani ukafanyika mkutano wa muda mrefu wa kiutendaji ambapo matokeo yake yalikuwa ni kuundwa kwa tume ya kuchunguza utoaji wa vibali vya uraia nchini. Waziri mkuu alipotoka nje akaamua kueleza uwazi wake na kumsimamisha kazi naibu kamishna kama ambavyo aliagizwa na Rais Dr. Magufuli.
Idara ya uhamiaji tunaitegemea kusimamia mianya ya watu wenye nia mbaya kutoka nje za nchi kuingia nchini, tuwadhibiti. Lakini udhibiti wake ni lazima tujue kwanza anakuja kufanya nini na anatoka wapi. Je, anakuja na nini? Pale ambako hatujiridhishi, hatuna mamlaka kumruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya nchi. Sasa tunazo hizo habari kwamba afisa wetu ndani ya uhamiaji ameruhusu Wasomali 50 kuingia nchini bila ya utaratibu wote. Ni kwa mapenzi yake tu ameruhusu hao kuingia nchini. Sasa hiyo ni dosari. Kwa sababu unapoleta 50, kesho unaweza kuleta 100. Ndio kwa sababu niliuliza pale katika kipindi cha Julai tunazo taarifa kwamba kuna Wasomali 50 wameingia, wamepewa vibali. Sasa tulidhani ni vibali kwa utaratibu wa kawaida ambao kamishna anautoa, kwamba mtu anajaza fomu, anajadiliwa kwenye kijiji, wanakaguliwa kupitia watendaji wa vijiji, kata, mpaka kamati za ulinzi wa wilaya, hatimaye mkoa ndio unapendekeza uhamiaji. Kule mkoani kwenye kamati ya ulinzi wa usalama kunakuwa na afisa wa uhamiaji. Prosesi yote inapopita wao wanakuwepo. Lakini hili lilotendwa na huyu afisa wetu deputy commissioner ni mapenzi yake yeye na Wasomali. Hatuwezi kuleta mapenzi na Wasomali alafu karuhusu watu waingie nchini kwenye nchi ambayo ina taratibu zake.
Lakini waziri mkuu akaamua kueleza kile ambacho kilifanywa na naibu kamishna wa uhamiaji Hokororo na hata kuwa sababu ya yeye kusimamishwa kazi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameagiza huyu afisa asimamishwe kazi na uchunguzi ufanywe mara moja wa nini amefanya, kwa yapi, kama kulikuwa na hongo tujue, na tukishagundua achukuliwe hatua vile vile. Sasa Mheshimiwa Waziri, nakuagiza huyu muundie tume na ufuatilie kwa kina, tujue ni kwa nini aliruhusu hawa Wasomali 50 kuingia nchini. Ni kitu gani kilimsukuma kutoa vibali kwa Wasomali 50? Si hawako Tanzania, wametoka nje ya nchi, wanaingia moja kwa moja na kupata vibali moja kwa moja. Na hili Kamishna Jenerali tusaidie, wale wote walioko mipakani, maafisa wetu wa uhamiaji walioko mipakani, wahakikishe wale wanaoingia nchini.
Hata hivyo, waziri mkuu ameagiza uchunguzi wa kina ufanyike kwa watu wote walioomba hati ya kusafiria pamoja na vibali vya makazi kama wanakidhi matakwa ya kisheria kabla ya kuwakabidhi.
Tunaomba radhi kwa kutokuonekana picha hapo hatua ya mwisho kabisa wa taarifa yetu hiyo ya kuhusu masuala ya uhamiaji. Rais Dr. John Magufuli kwa pamoja na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wanatarajia kuweka jiwe la msingi la mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki litakalokuwa linatoka Hoima, Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Ujenzi wa bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1445 ni moja ya miradi mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inautekeleza tangu ingie madarakani, ambapo uwekezaji wake una thamani ya wastani wa shilingi trilioni 8 za Kitanzania. Sheila Mkumba anakuja na maelezo zaidi.
Uzinduzi huu utafanyika mkoani Tanga ambapo Rais Dr. Magufuli na mwenzake Museveni wataongoza shughuli hiyo ambayo sehemu kubwa ya bomba litakuwa nchini Tanzania. Mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Igerson Msigwa kwenye taarifa yake aliyoituma kwenye vyombo vya habari ameeleza faida zitakazopatikana kupitia ujenzi huo.
Inatarajiwa wakati wa ujenzi wa mradi huu ajira takriban 10,000 zitazalishwa na Watanzania watakuwa wanufaika wakubwa wa ajira hizi. Nchi zetu za Tanzania na Uganda zitapata manufaa makubwa ya kiuchumi kutokana na kodi na tozo mbalimbali, mrahaba na shughuli nyingine za kibiashara zitakazoambatana na mradi huu.
Ujenzi huu unasimamiwa na Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC, ambapo kaimu mkurugenzi mtendaji wake Mhandisi Kapuulya Musomba amebainisha hatua iliyopo kwa sasa.
Kwanza imeshatambulika njia, lakini anapatikana mkandarasi kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini pia wakati huu anapatikana mkandarasi kwa ajili ya mkandarasi msimamizi wa ujenzi. Sasa hizo wamesha wako kwenye tenda, tunategemea apatikane mwezi wa 11. Alafu akishapatikana mkandarasi wa usimamizi wa ujenzi, atapatikana mkandarasi wa ujenzi ambao anategemea apatikane mwezi wa tatu, wa nne mwaka kesho tutakuwa tunapata. Kwa baada ya hapo sasa ndipo inaingia ujenzi kamili, kwa atakuwa na muda wa kujikusanya, lakini kwanza kujenga. Lakini lengo kubwa katika yote ni kuhakikisha kwamba mwaka 2020 kunakuwa na mafuta ya kwanza ambayo yanatiririka kutoka Uganda mpaka bandari ya Tanga. Ndio hatua kubwa ambazo zilizopo katika hiyo.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TPDC pia akaeleza matarajio mapya ya Tanga kuwa kichocheo cha uchumi kwa nchi kutokana na bandari yake kuwa na shughuli nyingi zaidi.
Bandari itaanza kuwa na kazi nyingi zaidi kuliko kwa mwanzo. Na ukihesabia kwa mfano kama bandari hapo Dar es Salaam kwa nyingi, maana yake pia wafanyakazi wanakuwa wengi. Watu wengi wa kufanya biashara mbalimbali, shughuli mbalimbali, kama watu wa clearance wanafanya kazi, watu wanaohusiana kutoa mazigo na kuingia wanakuwa wengi. Lakini lingine kwamba kwa kufanya kwamba mafuta yanakuja Tanga, maana yake pia na miundombinu ya bandari itaimarishwa zaidi, kwa kazi nyingi zinaweza kufanyika zaidi kwa Tanga. Na kabla ilikuwa inategemewa zaidi Dar es Salaam, lakini sasa hizi maana yake nayo Tanga itapata nafasi ya la kwanza.
Shughuli ya kuweka jiwe la msingi inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi ya juma lijalo ambayo ni Agasti 5, huku wito ukitolewa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye shughuli hiyo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati wa mtandaoni sasa, na leo tupo Twitter, Facebook bado kidogo kuna shida, ni radhi. Naanza na ukurasa wetu wa Azam TV ambao upo Twitter. Wenyewe umetwiti kuhusiana na mahakama ya Kisutu. Ni mahakama ya hakimu mkazi imeruhusu mshtakiwa Harbinder Singh Sethi wa IPTL apelekwe hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Hatimaye nakumbuka ili ilikuwa ombi la upande wa kina Singh. Lakini mbali na tweet hii, nikakutana pia na tweet hii ya Jamii Forum. Yenyewe inatokana na jukwaa la wahariri Tanzania TEF ama TEF laikemea Chadema kwa kuwafukuza waandishi wa TBC katika mkutano wa Tundu Lissu na wanahabari hapo jana. Kumbuka mkutano huu ulifanyika makao makuu ya chama Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa hivyo taarifa ya TEF ndio hiyo ya kulaani. Lakini mbali na tweet ya Jamii Forum, nikaenda Kenya. Raila Odinga alikuwa akizungumza na waandishi wa habari leo, anasema wanahisi kwamba karatasi za kupigia kura zimesha printiwa, zimeshatolewa nakala, wameshazichapa. Kwa hivyo hawaelewi kwa nini Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kenya inawaambia watume mawakala wao kule Al Ghurair. Utakumbuka zilichapishwa Dubai, sio? Kwa hivyo ndio hicho hicho kwa kaendelea kulalama na bado akaendelea kulalama zaidi na zaidi, akishutumu serikali ya Uhuru Kenyatta kutumia nguvu ya jeshi kwenye uchaguzi wa tarehe 8. Lakini taarifa za hivi sasa zinasema wamemchagua Seneta James Orengo kuwa wakala wa uhesabu wa kura hiyo siku ya tarehe 8. Mbali na tweet hii, nikakutana na tweet ya The Citizen Tanzania, hili ni gazeti. Wao walikuwa na breaking news hapo, ilikuwa ikionyesha malalamiko ya kampuni ya Acacia dhidi ya serikali ya Tanzania.
Walimshikilia, yasemekana walimshikilia afisa wao katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na baadaye kumwachia. Tulijaribu kutafuta uongozi wa Kasha japo ukawa kidogo kutopatikana, lakini hiyo ndio taarifa ambayo ilitwitiwa na kwenye mtandao inajadiliwa sana leo. Naendelea na Said Michael. Siti neno.
Utu uzima dawa Ivona. Viatu vinamtosha. Wakati mwingine unaweza kujaribu pia, inaruhusiwa. Viatu vya kijani na njano si mbaya sana. Ujumbe ndio huo kwa njia ya picha na vikaragosi. Na hebu tukupatie muktasari wa sehemu ya taarifa yetu ya habari kwa wakati huu. Mradi wa maji huko Buhigwe mkoani Kigoma wazua kizaazaa kwenye mbio za Mwenge. Na Esther Bulaya endelea kuwabwaga wapinzani wake kwenye kesi ya uchaguzi.
Karibu, hii ni Azam News. Uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Baruani Muhuza. Mkimbiza mwenge kitaifa Amur Hamad Amur ameweka jiwe la msingi katika uzinduzi wa ujenzi mradi wa maji kijiji cha Kilungu wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, huku akiagiza idara ya TAKUKURU kuchunguza mwenendo mzima wa mradi huo. Aidha, amemwagiza mkandarasi kampuni ya Cam Construction Co Limited na Juve Construction Co Limited kumaliza kazi hiyo ndani ya siku 30 kutokana na kuwa nje ya muda wa mkataba kwa miaka mitatu sasa. Jacob Ruviro anakuja na taarifa kutoka Kigoma.
Mjini unachota maji kama haya? Wacha uongo wewe. Nakwambia wacha uongo, usichanganye. Sawa?
Ni katika tenki kuu la chanzo cha maji katika kijiji cha Kirungu, wananchi wakapaza sauti zao kwa mkimbiza mwenge kitaifa Amur Hamad.
Kulingana na mradi tulivyopokea, tulipokea kwa shangwe sana, tukasema sasa usumbufu wa wake zetu na watoto wetu kuhangaikia mitoni utakuwa umeisha. Lakini mpaka dakika hii bado tunaendelea kuchota maji yale yale ya mtoni.
Mwananchi anatoka mwanzo wa kijiji anaenda katikati ya kijiji anafuatilia maji.
Shutuma hizo zikapata ufafanuzi toka kwa mkandarasi pamoja na mkurugenzi wa halmashauri Anosta Nyamoga.
Tulianza kazi hii kwa kasi sana, tukafanikiwa kujenga chanzo na kulaza njia kuu ya maji kuyaleta mpaka hapa. Gharama za kulaza bomba za kusambaa vijijini, sehemu kubwa ni gharama ya fedha zetu sisi wenyewe, na mpaka sasa hivi sisi tunaidai halmashauri ili tupe fedha ambayo itatufanya sisi tukamilishe vituo vilivyobaki.
Kwa mfano kwa mwaka 2014 15 fedha hazikuja. Kwa hiyo mwaka mzima walikuwa hawafanyi kazi na kuna baadhi ya kazi ambazo walikuwa wameshazifanya.
Hapo ndipo Amur Hamadi akatoa agizo kwa TAKUKURU.
Wa TAKUKURU ni kuchunguza mtiririko wote wa utekelezwaji wa mradi huu kwa kuangalia fedha zilizotumika, ubora wa mradi mpaka kufikia kukamilika kwake na namna pia mliotumia kumpata mkandarasi.
Mpango wa mkandarasi kumaliza mradi Septemba mwaka huu ukagonga mwamba.
Kwa hiyo target time tunakupa sisi ni ya mwezi mmoja.
Mradi wa maji wa Kirungu ulikuwa wa miezi 6 na ulipaswa kukamilika mwaka 2014 kwa gharama ya fedha milioni 497.5 ukihusisha magati 15. Imeelezwa ni magati 5 pekee hadi sasa yanayotoa maji kati ya hayo 15 yaliyojengwa na kukamilika. Jacob Ruviro, Azam News, Buhigwe, Kigoma.
Mbio za Mwenge huko Kigoma. Hebu tuelekee huko Pakistan ambako waziri mkuu wa nchi hiyo Nawaz Sharif amejiuzuru kufuatia amri ya mahakama iliyosema kuwa kiongozi huyo anakosa sifa za kuongoza kutokana na tuhuma za rushwa. Taarifa ya Florian Kaijage kumradhi inafafanua.
Uamuzi wa mahakama ya juu kabisa nchini Pakistan uliotolewa na majaji watano haukushangaza Kwani wataalamu wengi wa masuala ya sheria na viongozi wa upinzani walitarajia adhabu kali dhidi ya Sharif na familia yake. Mara tu baada ya hukumu ya mahakama, Nawaz Sharif amezungumza na waandishi wa habari na kuonesha kwa kiasi fulani kujitetea, huku akisema kujiuzuru kwake ni kukubali kuwajibika kisiasa.
अपनी हुकूमत में अपने आप को एहतसाब के लिए पेश कर दिया है।
Leo serikali yangu, familia yangu na mimi tumelazimika kuwajibika.
ना कभी पहले हमारे दामन पर किसी ज़रा बराबर करप्शन का दाग पाया गया
Hapakuwepo doa lolote la rushwa juu yetu siku zilizopita na kamwe hapatakuwepo hali kama hiyo siku zijazo, kwa mapenzi ya Mungu.
और इंशाअल्लाह ताला ना अब ऐसा होगा।
Tafadhali zingatieni hili.
ये ज़रा नोट करें आप, ये जो हो रहा है
Jambo lolote linalotokea, hakuna madai yoyote ya rushwa juu yangu. Pia halihusiani na wizi au matumizi mabaya ya fedha za serikali.
ये करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं है मेरे पर, ये कोई मुल्क का कोई इल्ज़ाम नहीं है, उससे कोई ताल्लुक नहीं है, सरकारी ख़जाने से कोई ताल्लुक नहीं है।
Masuala yanayohusiana na mambo binafsi na biashara binafsi yanafanywa magumu na kugeuzwa kuwa kashfa.
ये हमारे ख़ानदान के निजी।
Hii si mara ya kwanza kwa mahakama kuamuru kuondolewa kwa waziri aliyechaguliwa nchini Pakistan. Mwaka 2012 mahakama ya nchi hiyo ilimhukumu aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Yusuf Raza Gilani katika kesi ya kudharau mahakama na hivyo kumwamuru kuachia ngazi. Kesi ya sasa dhidi ya Sharif na familia yake iliibuka mwaka jana 2016 wakati nyaraka zilizovuja kutoka kampuni moja ya kisheria huko Panama zilipoonesha kuwa watoto wa Sharif walikuwa na kampuni nyingi katika nchi za kigeni. Wakati huo mtoto wa Sharif Hussein Nawaz alikiri kuwa na kampuni katika nchi za kigeni, lakini alisisitiza kuwa walitumia fedha halali kuanzisha biashara zao ughaibuni. Florian Kaijage, Azam News.
Mahakama ya Rufani imetupilia mbali rufaa iliyokatwa na wapiga kura wanne dhidi ya mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya wakipinga hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza iliyompa ushindi mbunge huyo katika kesi ya uchaguzi walioifungua wakipinga matokeo yaliyompa ushindi mwaka 2015. Rufaa hiyo ilisikilizwa Mei 11 mwaka huu na jopo la majaji watatu mahakama ya rufani, na hukumu ya rufaa hiyo imesomwa leo Julai 28 na naibu msajili wa mahakama hiyo Elizabeth Mkwizu, ambapo amesema kuwa hoja za warufani hao hazina msingi, kwani kasoro walizokuwa wakizilalamikia hazikuwa na athari katika matokeo ya uchaguzi huo. Baada ya uamuzi huo, Bulaya amesema watafungua kesi ya madai ili kulipwa fidia, huku akimwambia mtangulizi wake aachane na yaliyopita.
Kikubwa tu mimi ni waambie wale watu wanne ambao wametumiwa na baba yangu mzee Wasira, sasa tuungane kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta maendeleo ya kweli katika jimbo la Bunda mjini, na wito tu kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Mimi sijajichagua mwenyewe, nilichaguliwa na maelfu ya wananchi wa Bunda mjini kwa sababu waliniamini. Sasa tuungane katika kuhakikisha maendeleo ya kweli katika jimbo la Bunda mjini yanapatikana, na pale nitakapopata fursa ya kwenda kumtembelea kufata ushauri nyumbani kwake, basi asisite kunishauri.
Mwanasheria wake Tundu Lissu naye akaelezea madai ambayo walikuwa wakilalamikia.
Hoja yao kubwa ilikuwa hivi: walikuwa wanalalamika kwamba wakati wa kutangaza matokeo msimamizi wa uchaguzi alikosea kuandika idadi ya wapiga kura walioandikishwa katika jimbo la Bunda mjini. Sheria ya uchaguzi inasema ili mahakama itengue matokeo ya uchaguzi wa mbunge, lazima huyo anayelalamika athibitishe pasipo shaka ya msingi kwamba makosa yalifanyika na makosa hayo yaliathiri matokeo ya uchaguzi. Kwa mahakama ilitukubalia kwamba kama kulikuwa na makosa kwenye hiyo sehemu ya hesabu ya wapiga kura walioandikishwa, hayo makosa hayawezi yakaathiri uchaguzi, kwa sababu unapotangaza mshindi kwenye uchaguzi unaangalia idadi halisi ya waliopiga kura.
Tundu Lissu, mwanasheria wa Esther Bulaya, katika harakati za kesi ya uchaguzi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro kimelaani siasa zinazoibuka za madiwani kuhama vyama vyao vya siasa, kikieleza kuwa siasa hizo zinaligharimu taifa linapolazimika kurudia uchaguzi. Chadema wanakuja na tamko hilo kipindi hiki cha Chama cha Mapinduzi kikiwa kimevuna madiwani watatu wa chama hicho kutoka wilayani Hai peke yake, hatua inayoonekana kukidhoofisha chama hicho. Kaimu mwenyekiti wa Chadema wilayani Hai, Joe Mkia, amesema wanasiasa wanaoshabikia vitendo hivyo vya madiwani kuhamahama hawapaswi kuungwa mkono.
Uchaguzi ni jambo la gharama kubwa, na tunalaani hivyo kwamba tunaingizwa badala ya kuendelea mbele kwa ajili ya mambo ya maendeleo, itakuwa sasa tunakaa kazi ni kuchaguana tu na kupigia maneno. Kwa hiyo yote anayehusika katika jambo hilo, ama kwa kushawishi kwa njia yote ile, ama kwa kudhani kwamba anaweza kujifanyia anavyotaka akiwa diwani, tunalaani tendo hilo na tunasema mara moja wasitishe kulifanya hivi.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Hai, Helga Mchomvu, amekiri kupokea barua za madiwani waliojiengua katika nafasi zao na kuelezea kasoro wanazozitilia shaka.
Kama dakika 10 kabla ya wao kupokea kadi za CCM, nililetewa barua. Na barua zile nililetewa barua tatu ambazo zimesainiwa. Barua moja ikiwa ni ya diwani wa kata ya Weruweru Abdalla Chiwile, ambayo barua ile ameisaini diwani Chiwile kama Abdalla Chiwile amesaini barua ambayo inaonyesha kata anayotoka ni Mnadani, tofauti na kata anayotoka kwa maana ya Weruweru. Lakini pia barua nyingine ya pili niliyoipokea kwa dispatch ni barua ambayo ni jina la diwani wa kata ya Weruweru ambaye ni Abdalla Chiwile, ambayo pamoja na maelezo na walivyoandika juu wamemwandikia kwamba ni diwani wa kata ya Mnadani. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na muundo wa barua ambazo nitawapatia, zinaonekana barua zile zimeandikwa na mtu mmoja, na madiwani hawa labda walikuwa sehemu ambayo labda wamewekwa au wamefungiwa, wao ilikuwa ni kazi moja tu, ni kusaini na sio kutoa maelekezo yoyote au kutoa matamko yoyote. Na ukiangalia muundo wa barua zile zimeandikwa kwa muundo ambao barua zile zimeandikwa mahali pamoja na zimeandikwa labda na mtu mmoja na signature ni za kwao. Kwa maana hiyo ni makubaliano walioafikiana wao, walikuwa wana kazi ya kusaini kutokana na mkataba ambao walikubaliana, aidha kwa pesa, aidha kwa kazi, aidha kwa kitu chochote ambacho waliahidiwa.
Wanafunzi bora wamepatiwa tuzo kwa ajili ya kuwaongezea motisha katika masomo yao pamoja na kushawishi wanafunzi wengine kujibadilisha katika masomo. Tuzo hizo za washataa ni kwa ajili ya wanafunzi bora Afrika Mashariki katika masomo mbalimbali, michezo, shule bora pamoja na wadau wanaosaidia elimu, ikiwa ni pamoja na tuzo za heshima kwa Rais Dr. John Magufuli.
Na ukaweza kumpa zawadi, kinampa motisha next time kufanya vizuri. Lakini vile vile sisi sio kwamba tunawapa tu zawadi. Kwa mfano wale ambao tumewapa mwaka jana tumekuwa tukiwafuatilia vizuri na kuweza kuangalia opportunities nyingine ambazo zinaweza zikawa tied na kutokana na kile kitu ambacho wamekifanya. Lighting Award ambayo anakwenda kupewa Mheshimiwa Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yes. Kwa hiyo hii ndio ya kwake. Kwa heshima na taadhima itamfikia tu. Hii ni kwa ajili ya mchango wake kwenye elimu. Kwenda shule bila kulipa ada, kuna wengi wamepita walishindwa kufanya hicho kitu. Lakini yeye ameonyesha kuwa ni mwanaume na amewezesha watoto wetu leo wanakwenda shule vizuri bila kubugudhiwa kwa ajili ya ada. Kwa hiyo hicho ni kikubwa. Yeah, ingawa kuna vigezo vingine ambavyo vilikuwepo.
Na mshindi wa kwanza wa masomo ya sayansi kutoka St. Mary's Mazinde Juu na amewasili hapa jijini Dar es Salaam kutoka kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT iliyoko mkoani Tabora kwa ajili ya kupokea tuzo yake, ambapo anaendelea kuwasisitiza wanafunzi kuongeza juhudi na kuwa waadilifu.
Ni kwamba kila kitu kinawezekana. Sio kwamba mambo ni magumu au sio kwamba masomo ya science hayawezekani. Kila kitu kinawezekana. Kinachohitajika ni determination, wajue ni nini wanacholenga na waweke juhudi katika kile wanachokifanya. Kusali sana, kwa sababu unaweza ukawa unajua pia kama wenzangu, sio kwamba mimi ndo nina akili sana Tanzania, hapana, ila Mungu pia ameweka mkono wake, na nidhamu, kufuata maelekezo ya wazazi pamoja na walimu.
Wanafunzi hao wamepewa tuzo na jambo zuri, jambo la faraja sana kwao, lakini pia kwa wazazi na nchi yenyewe kwa ujumla.